Utapata kazi lakini mshahara wako wewe hautokusaidiaga. Ndio unakuta mtu alipo mshahara wa milioni 1 lakini haumsaidii. Hata kiwanja cha miguu mitatu hana. Na huko Dar es Salaam hapa tangu Mbezi Beach ikiwa poli mpaka sasa hivi Mbezi Beach kanisa na kumekuwa mjini. Miguu mitano huna. Kwa dole jirani mwambie laana hiyo.
Laana hiyo.
Halafu unashangaa mwingine mwenye mshahara wa 300,000 kwa mwezi ana miguu 30 kwa 30. 300,000 tu kwa mwezi. Amina yako kuna mtu hajanielewa vizuri hapa.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa vizuri hapa. Kuna mtu namtoa mahali katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Kuna mtu namfungua mahali katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba.
Kuna mtu namfungua sahihi.
Ndio.
Ninakufungua kwenye maneno uliyotamkiwa.
Yes.
Ninakufungua kwenye sentensi Farao aliyosema utaenda mbali.
Amen. Ndiyo Baba.
Ninakufungua, ninakufungua, ninakupeleka mbali kimafanikio.
Yes. Hallelujah.
Ukainuka kiuchumi katika jina la Yesu.
Inuka katika jina la Ndio.
Mtu mmoja sema ndio. Hey! Kumbe kuna maneno yametamkwa kwako. Wewe uko Dar es Salaam lakini mwenzio kijijini na maisha yanaendelea mazuri tu. Hata unapiga simu kijijini kwenu, hebu naomba unisaidie 3,000 hapo. Oh, hujanielewa, hujanielewa. Kuna mtu hajanielewa.
Amen. Amen.
Nitawapa ruhusa muondoke, lakini hamtafika mbali.
Hamtafika mbali.
Hautaenda mbali. Maana katika ulimwengu wa roho kuna maneno yanaishi ulimwengu wa roho yamekuwa kama mpaka.
Ndio.
Na ndio maana hata wana wa Israeli maneno ya Farao si kwamba yakutimia, yalitimia, ila kwa sababu walikuwa na mtumishi mwenye nguvu. Na mbili, hata kama walikuwa hawamwamini mtumishi wako na wakati, lakini wale walipoonesha imani ya kumwamini, kuna njia ilitokea mahali na wakapata njia.
Ndio.
Na Farao alijua hawa watu hata nikiwapa ruhusa, njia watakayopita ni ya baharini. Hii jangwani kuna bahari. Kwa sababu njia nyingine wangepita, Biblia inasema ni siku hizi tatu wameshafika kwenye huo mji wanaouendea.
Tatu.
Lakini njia nyingine ndio hiyo miaka 40 wa kupiga tu mimi wanazunguka. Na pale kuna kizuizi cha bahari. Kwa alijua tu hawa tutawakuta pale baharini, hawataweza kuvuka. Watapata wapi merikebu ya kuvusha watu milioni 5, milioni 4? Watapata wapi? Uvushe watu milioni 4, itatengenezwa lini kabla adui hajafika? Hiyo meli ya watu milioni 5, sijui milioni 4 kutoka Misri kwenda Kanaani, watatengenezwa lini? Watapata wapi hiyo merikebu ya ghafla ya kupakia hao watu? Okay, tuachane na milioni 4, tufanye hata milioni 2 basi. Wa kuwabeba. Kwa alijua tu hawa hawatafika. Kwa neno la nani? La Farao lilitimia.
Farao. Ndio.
Na ndio maana ukisoma vizuri kwenye ile sura ya 14 unaona vita pale, unaona mapambano kati Mungu nani? Musa. Wana wazee wanamlilia Musa, wanamwambia Musa, umetuleta hapa jangwani tuje tuuawe. Mbona hakuna njia sasa? Tutaenda wapi sasa? Wanaanza kunungunika. Musa tena akakimbia, Biblia inasema akaomba usiku kucha. Akaomba usiku kucha.
Kucha.
Mungu akamwambia, kwani Musa unanililia mimi? Mkononi una nini kwani? Akamwambia na fimbo. Akamwambia si uchukue hiyo fimbo, upige hapo bahari watu wapite. Musa ndo akaenda akachukua fimbo, akapiga bahari, kitu kikagawanyika.
Hallelujah.
Farao kwenye akili anajua hawataenda mbali. Leo kuna njia yako na kutengenezea. Nasema njia ya muujiza yako na kutengenezea.
Ndio.
Pokea njia ya muujiza wako katika jina la Yesu.
Amen.
Pale ulipokuwa umekwama, waliposema utaenda mbali, nasema nakupitisha leo katika jina la Yesu.
Taenda.
Katika wiki hii ya Pasaka, nasema unapita. Hata kama waliweka mlima, mwanangu, unapita. Iwe ni bahari itapasuka.
Ndio.
Mungu aliyemtetea Musa na timu ya Waisraeli, bahari ya Shamu ikagawanyika, ndiye Jehova anayetenda kazi mpaka leo. Hata wewe hiyo bahari iliyoko mbele yako, jiambie napita, napita, napita.
Ndio. Pita na pita na pita na pita.
Tamka, sema napita.
Pita.
By fire, by force.
By four.
Katika wiki hii ya Pasaka, hebu sema Pasaka.
Pasaka.
Piga kelele, sema Pasaka.
Pasaka.
Utapita.
Yes.
Watu waliposubiri kwamba utapita, wewe utapita.
Yeah.
Iwe wameloga utapita, hawajaloga utapita, wamemwaga tunguli utapita, wamechinja mbuzi utapita, wameweka walinzi utapita.
Amen. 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 Amen.
Kama ni wewe sema nitapita katika jina la Yesu.
Nitapita katika jina la Yesu.
Hey!
Yeah.
Hey!
Yeah.
Kwa bado Mungu si kwamba bahari ilipokutana nayo kuna wengine wangeanza kulia. Na Biblia inasema wengine walinungunika.
Mm-hmm.
Wengine wakamwambia Musa, ni bora ungetuacha kule kule tu. Kwa nini umetuleta huko? Wakati mwingine Mungu anakufundisha, anatufundisha kila tunapokwenda hatua moja kwenye maisha. Ni sawa sawa maisha yetu sawa sawa na binadamu vile anavyokuwa. Mwanadamu anapozaliwa tangu kutungwa mimba, si niseme, tangu hatua zake zote za kutafutwa binadamu, kuingia kwenye tumbo la mama, hivyo hatua zake zote, kila badiliko lina reaction yake.
Mm-hmm. Uh-huh.
Si kama naongea na mtu, yani kila badiliko mpaka afikishe miezi 9, kuna mengi huyu mama amepitia.
Amen.
Unaona vizuri?
Amen.
Mama anaanza kula udongo. Nani kamwambia yale udongo? Kumbe ni katoto tumika anataka udongo. Ni hatua hiyo.
Amen.
Ongea na mtu.
Amina.
Mama anataka Unakuta mama mja mwepesi ana kikwapa cha mume wake. Hebu njoo hapa, hebu leta kikwapa. Hautaki tena. Sijui kama kuna
Amen.
hivyo. Mwingine anakuambia tu anakaa matunda, usirudi nyumbani bila matunda. Na masharti mengine mengi. Zote hayo ni harakati. Kuna mtu anatafutwa aende mahali fulani.
Amen.
Kuna kitu kinatakiwa kije duniani, kimezaliwa. Lakini ili kije huwa kinakuja na misukosuko fulani. Sijui kama ni wewe ama ni mimi.
Amen.
Kuna mahali unakwenda wewe by fire by force.
Amen.
Hebu angalia, anazaliwa mtoto bado. Kengine anazaliwa atakaongei. Akengine akajafungua macho. Kengine akapumui. Kengine mpaka akapiga bao kidogo pu. Si naongea na mtu, mnafahamu vitu kama hivyo.
Amen.
Unakuta kila hatua ndo maisha, kila hatua, kila kwa hata maisha sisi watu wazima bado kwenye maisha yetu ya kiroho, kila tunavyozidi kumtafuta Mungu, si kwamba ukiwa na Mungu haukutani na vizuizi, ni uongo. Ukutani na changamoto, ni uongo, umedanganywa. Nitakwambia ukiwa umeokoka tu basi maisha tambalale. Kakwambia nani? Hakunaga tambalale. Principle ni ile ile. Kanuni ni ile ile ile.
Ile.
Kwa Yesu tambalale, tambalale hakuna. Hata mimi zamani wakati Mungu ananiita, ananipa maagizo ya huduma, ananionyesha vile ambavyo tutavyokuwa na ministry kubwa, mega church. Kipindi hicho nikajua hii ni kesho tu. Kesho tu tutakuwa na hiyo mega church. Kesho. Kwanza ndo siku ile tupigie watu tuko na fellowship, tunaanza fellowship tunafanya, tuko wengi. Yaani ndio siku Bwana ameniambia sasa uanze huduma rasmi. Yeah. Nilipoanza siku ya kwanza nilianza na watu hao. Nikauliza, kwani wale wote waliosema tuko nyuma yako mtumishi, tuko nyuma yako mtumishi, nikigeuka sioni mtu.
Wawili.
Kila ukimpigia mtu akamwambia mtumishi niko busy. Mwingine mtumishi kwenye dini kule wameniambia nisitoke. Mwingine kila mmoja, mwingine nimeambiwa sitazikwa. Nikamwambia kwani wewe ukifa utajiona? Najiuliza wale wanaokufa kule kwenye meli, kwenye ndege au kwenye milimani huko nani anawazika? Baharini wengine nani anawazika? Unasubiri kulea maiti baadaye kuanza kujilea ukiwa hai, kumtafuta Mungu ukiwa na nguvu zako, ukiwa na ufahamu wako. Amina yako haijafika madhabahuni.
Amen.
Amina yako haijafika madhabahuni.
Amen.
Nikajikuta wawili hadi wale ambao nilikuwa nawaamini watumishi, ai. Hadi Mbwana Matuma kipicho nilikuwa naye, Mbwana Matuma na familia yake, nilikuwa nao kuelekea kwa shirika wangu na familia karibu yote. Nageuka hivi sioni
Amen.
Lakini nikamwambia Mungu, sasa Mungu mbona ile ilikuwa naona ile vitu mbona sioni? Kumbe kila kitu ni process.
Amen.
Ni mchakato. Mafanikio ni mchakato, kiroho ni mchakato, kukua kiroho ni mchakato, kufanikiwa ni kila kitu mchakato.
Amina. Amina. Amina.
Amina yako haijafika madhabahuni.
Amen.
Unaelewa vizuri? Ukipata mafanikio ya didi na yatapotea ndindi.
Amen.
Naongea na mtu, ukipata kama mnasema embe dodo limeanguka kaliokota, na itapotea kwa staili hiyo hiyo.
Amina.
Kama ulivyoliokota ndivyo itapotea. Lakini angalia hao watu, Musa si kwamba yani Musa anajua Mungu ashamwambia nitaenda, lakini hebu angalia prayer aliyopiga Musa, yani mpaka hata Kanaani kwenyewe hakufika. Sio kama unanielewa?
Amen.
Hata Kanaani kwenyewe kufanyaje?
Hakufika.
Hakufika. Hebu kwanza angalia tu yale maombi, yale mapigo 10 peke yake. Ile pressure yake. Kila pigo akienda kupiga anarudi kwa Mungu. Farao amegoma. Mungu anamwambia okay sawa, kesho nitapiga. Kwani Mungu asingeweza kumaliza tu yote shwa? Hawataki upande huu.
Amen.
Sangeza kumaliza tu. Si mara moja tu.
Amen. Ndio.
Anamshika Farao pua tu na anamning'iniza, Farao tulia. Farao anazima, watu watoke. Angeweza hivyo. Lakini aliacha tala, unapiga pawa leo.
Taratibu.
Ndio maana kwenye maombi hautaki kuacha maombi, hautaki kuacha ibada. Eti unaacha maombi kwa mambo ya kipuzipuzi ya kijingajinga, utabaki hapo hapo.
Amen.
Huo umefanikiwa, omba. Huo hujafanikiwa, omba.
Omba.
Kwa sababu hata kama umefanikiwa kiwango gani, kumbuka ipo siku utakutana na vita mbele yako.
Amen.
Utakutana na bahari ya Shamu mbele yako.
Amen.
Yale maombi unaoomba leo, kesho ndio atakusaidia. Amina yako haijafika madhabahuni.
Amen. Amen.
Amina yako haijafika madhabahuni. Amina yako haijafika madhabahuni.
Amen. Amen.
Hawa watu walikuwa waombi kwa Mungu, wanamlilia Musa. Wanamwambia Musa na Mungu wako. Musa ndo anachukua anapeleka mbele za nani?
Za Mungu.
Mbele za Mungu. Unanielewa? Ndio maana hata leo makanisa ni mengi, hawa watumishi wanazungumza kwa watumishi yako mengi, lakini hawajui kazi walionayo watumishi wengine.
Amen.
Hatukatai katika msafara wa mamba na kenge hawakosagi. Unaelewa vizuri?
Amen.
Katika msafara wa hofu watakatifu hawakosi.
Amen.
Na msafara wa watakatifu huwa wahofu hawakosagi.
Amen.
Popote pale duniani, hata mbinguni kwenyewe, shetani alikuwepo anaitwa Ibilisi. Sembuse kwako wewe mwenzangu na mimi.
Amen.
Usiogope huyo. Ninachotaka kukutengenezea leo, amini kwamba Mungu amesharuhusu mimi nifanikiwe.
Amen.
Hiki ninachopambana nacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Amen.
Yaani na lazima ufanyeje? Ukishinde. Na kukishinda kwenyewe ni njia ya maombi pekee.
Yes.
Utaona mpenyo, utaona kibali, utaona kufanikiwa, utaona kuinuka.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hata kama kuna viapo vya namna gani vimetamkwa, vitafutika kwa njia ya maombi.
Amen. Amen.
Sio kwa njia ya unabii. Unabii kazi yake unachungulia tu ya mbele, ya kesho kutwa na ya leo. Lakini maombi ndio funguo, ndio master key. Amina yako haijafika madhabahuni.
Amen.
Maombi ndio nini? Ndio master key ya kufungua.
The master key. Amina.
Unabii hauna shida, si nitakuona tu naona utapata watatu, ngoma kuwapata hao sasa.
Amen.
Mpaka ufikie kuwapakata prosesi zake. Lakini si mtumishi wa Mungu alinitabiria jamani kweli kweli. Mbona sasa vitu vyenyewe vinakuwa vina changamoto, vina hapana. Pia vinakuwa hivyo ili na wewe urudi kumsumbua tena, ili mtumishi naye aombe. Naye akifika mara mbona kama Mungu, mbona huyu ulinionyesha ABCD kama alivyofanya Musa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ndani.
Amen.
Mbona Mungu ulisema hiki na hiki na hiki? Kama vile Musa, Mungu haina shida. Musa waambie hao kwamba kesho nitakuja, pakeni mimi milango yote damu. Milango yote paka damu na madirisha damu. Nitapita usiku huo. Nitavuka, chukueni damu. Watu wakaanza kupaka damu. Alafu mtu anasema ho ho ho, mafunuo dhambi. Haya, leo hii tukipaka damu je? Na Biblia inasema damu ya mbuzi. Si ilikuwa damu ya mbuzi?
Amen.
Kanisa, si ilikuwa damu ya mbuzi?
Ndio.
Si ufunuo Mungu alimpa Musa?
Ndio.
Sasa unakataa mafunuo ni nani? Mungu ndo mwanzilishi wa ufunuo.
Amen.
Kwani aliyemwambia Mungu habari ya aliyemwambia nani? Yakobo, chukua fimbo itengeneze malaka malaka ukachimike kwenye maji. Si ilikuwa ni unabii? Mungu akampa ufunuo nani? Alipofunua nani?
Yakobo
Yakobo. Alipofanya vile akupata?
alipata,
Akuwa tajiri.
alikuwa tajiri.
Kila ufunuo kuna mtu unaenda kumuinua mahali.
Amen.
Nasema kila ufunuo kuna mahali utakuinua tu. Ni kiwango chako wewe cha kuamini ndio kitakufanya upokee.
Amen. Amina.
Tikise jirani ambaye unaelewa ama unajisaulisha?
Unaelewa au unajisaulisha?
Mwambie unaelewa unajisaulisha.
Unaelewa au unajisaulisha?
Hebu ambie watu saba, Pasaka, Pasaka, Pasaka.
Pasaka.
Tikisa watu saba waambie Pasaka, Pasaka. Watamkie tu maneno hayo, mwambie baraka ya Pasaka ikufuate. Tamka Pasaka, Pasaka. Upako wa Pasaka. Naomba uliko kaa kwenye kiti chako. Hacha upako wa Pasaka ukawe juu yako.
Amen.
Ninasema hacha upako wa Pasaka ukawe juu yako.
Amen.
Kwa hiyo baada ile damu watu Biblia inasema wakapaka. Mungu akasema bado pigo langu hili moja. Hata kama Farao amekulaani, huyo Farao atakuona umepita.
Amen.
Na kweli damu watu walipaka usiku kucha. Na wakaambiwa kaeni majumbani kwenu msifanyeje? Msitoke. Vigezo vya masharti uzingatiwe. Watu wakakaa ndani, wameambiwa Musa kina Joshua kina Haruni wamepaka nyumba za Waebrania wote zimepakwa damu. Watu wamekaa ndani wanasubiri, wanasema tu wow! Wanafika saa 9 usiku, saa 11 wanasikia kila nyumba ina msiba. Yaani kila nyumba ya maadui zao ina msiba. Yaani sikiliza, kufika Jumapili kwenye siku ya kuhitimisha ya kumiki kunywa damu, yaani adui zako natangaza msiba kwao katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema itakuwa ni msiba kwa adui zako.
Amen.
Nasema itakuwa msiba kwa wachawi waliokuroga.
Amen.
Kutakuwa na msiba kwa waganga waliochukua nyota yako.
Amen.
Waliochezea nyota yako kutakuwa na msiba kwao.
Amen.
Wanaochezea hatima yako kutakuwa na msiba kwao.
Amen.
Yeah! Bible inasema kila mmoja wanaamka asubuhi saa 11 wanasikia kwa mama Jeni kuna msiba, si kwa mama nani kuna msiba, kwa mama nani sijui mama Abuduli, mama Aisha, kote vilio. Watu wanaambia Israeli, sikizani kipenga chetu. Oh, tuondoke. Maana hata kwa Farao kuna msiba. Oh, come on. Ya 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 ya. Yeah! Hata kwa Farao kuna nini?
Kuna msiba.
Kuna msiba. Oh, mwanangu amenielewa katika wote. Asante, barikiwa. Jesus power. Hata kwa Farao kuna nini?
Supernatural power. Kuna msiba.
Kuna msiba. Farao anajikuta yuko peke yake. Anauliza, bodyguard wangu yuko wapi? Anaambia mwanae wa kwanza amefariki. Anauliza, bodyguard wa huko jamani yuko? Anaambia ana msiba, mtoto wake amefariki. Wale ambao hawakuwa hawajaoa, utasikia baba zao, mama zao wamefariki. Kwa hiyo Farao akajikuta yuko peke na mke wake, na yeye nyumbani kwao kuna msiba na yeye.
yake Ai.
Na yeye mzali wake wa kwanza amefariki, ndo amemshika anayempenda, analia.
Amen.
Atapata wapi nguvu ya kuwakimbiza Waisraeli? Oh my God. Namuona mtu anachomoka.
Amen.
Namuona mtu anachomoka.
Amen.
Namuona mtu jioni leo anachomoka.
Amen.
Nasema unachomoka.
Amen.
Watafika wakati hawatakuwa na nguvu ya kukushika.
Amen.
Hey! Hebu naomba ukae nikumalizie kidogo. Sema ehe.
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 Wote wakawa na misiba, hakuna wa kwenda. Ndipo Israeli wakapata kibali cha kufanyeje?
Kuondoka.
Hawakutoka hivi hivi mpendwa. Mafanikio unayoyataka sio ya maombi madogo. Pambana, ng'ang'ana.
Amen.
Ukitaka upate kazi nzuri ya heshima usiache maombi.
Amen.
Ukitaka uwe na biashara kubwa usiache maombi.
Amen.
Maombi ndio uhai.
Amen.
Nimesemaga mara nyingi hapa, maombi ni kama mafuta ya kulainisha nini? Mnyororo wa baskeli. Unavotia mafuta kwenye mnyororo, baskeli inakuwa nini?
Laini.
Laini. Una uwezo wa kukimbia. Hasa kwa adui wote wana msiba tayari. Nani wa kuenda kuzika kwa wengine? Biblia inasema ndipo Israeli wote wakapiga tarumbeta lao wakatoka. Tena walitoka huko wameacha wenzao wanazika, wanalia. Hawakwenda kuzika. Oh. Kwani Biblia inasema walienda kuzika? Waliwaacha. Wanalia huko kwa sababu wakienda wakimaliza wale watu kuzika, memory zao zikajirudi, hawatawaruhusu tena waondoke. Kwa ndio maana kwenye maisha ukishinda vita moja usibweteke. Jua huyo mtu uliyemshinda leo kesho atakutafuta tena.
kwa njia nyingine. Pengine ameenda kwa mganga wa Sumbawanga, ukampiga wa Sumbawanga ukamshinda. Kesho akirudi atasema amenishindaje? Ataugulia siku mbili tatu, siku ya nne atasema, ataambiwa kuna mganga yuko wapi yuko? Yuko Tanga. Yaani huyo haumuoni, unasikia tu moshi unafuka. Unasikia tueleze matatizo yako yote haraka haraka. Unaona vizuri na mtu?
Amen.
Huyo umuone sasa tu anajipanga tena. Kwa hiyo kadiri unapopiga hatua kwenye maisha mpendwa, usiache ibada, usiache maombi, usiache kumtafuta Mungu. Na ndio maana kuna wengine wakishaolewaga tu nakuta hata kanisani kumpenda Mungu kunapungua, bidii ya ibada inafanyaje? Inapungua.
Imepungua.
Akishaoa na kuolewa wanasahau kwamba adui atamkuta mbele ya safari pale. Amekupa hiyo ruhusa kwamba acha uolewe, lakini najua hautobeba mimba. Acha uolewe, lakini hiyo ndoa hautodumu nayo.
Amen.
Kwa maana yake unatakiwa wakati wote wewe kwenye power. Umepiga power, umepata ruhusa ya kufunga ndoa, sio ndo urelax. Ukienda honeymoon una sandalize kule rika pa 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 reke sikatara mama.
Yes. Amina.
Unashangaa tu umemaliza tu honeymoon unarudi nyumbani, baba mwenye nyumba amekuja. Nataka nyumba yangu. Unajua kutana vitu kama hivyo?
Amen.
Yaani unamaliza unashangilia ushindi mmoja tu, unafurahia, unashangaa baada ya siku mbili tatu barua ya kushushwa kazi, baba ya kuhamishwa. Vita inainuka nyingine. Kwa unaposhinda ushindi mmoja usibweteke.
Amina.
Tikisa jirani yako, mwambie usirizike.
Usirizike.
Bado safari yako ni ndefu.
Bado safari yako ni ndefu.
Mtikise kwenye bega tena, mpige kofi, mwambie usirizike.
Usirizike.
Bado safari yako ni ndefu.
Bado safari yako ni ndefu.
Ukiona hataki kukugusa achana naye, mguse anayekugusa. Mwambie usirizike, bado safari yako ni ndefu.
Usirizike, bado safari yako ni ndefu.
Kwa hiyo hata mimi ninapoomba hapa kwako nikapiga paa ukaanza kuona mpenyo. Sio nabii kaniombea acha nikanyo. Wote asilimia kubwa ndio waonaga ndio waombeaga wakafanikiwa. Walio relax tu walipigwa na wenyewe tena. Unasikia nabii kapiga, sio mimi nimekupiga, bali wewe ukujua, kumbe mwenzio umetumia nguvu kubwa kukuchomoa wewe, kukupeleka mahali. Sasa siuoni nguvu, unaona tu mafanikio, mambo ya rohoni uyaoni. Kwa unashangaa baada ya mwaka, baada ya miezi kadhaa unakuta uadui unainuka mkubwa kuliko ule wa kwanza. Sasa hebu chukua picha. Ndio maana sasa gari upo na gari umeendesha hapo, umetia mafuta full tank, umefika hapo Msata au polini polini pale wapi kwa Msisi pale. Tutumie eneo lile polipoli pale. Si ndio?
Amen.
Mafuta yamefanyaje? Yameisha.
Maisha.
Haya, kutoka pale urudi huku Sheri Dar es Salaam. Ndio Sheri iko hapa Karmeli. Ndio toke kule uifuate Sheri ya Karmeli. Utachukua boda boda, si utachukua nini mwanangu? Utaomba basi la magari ya mizigo, yabeba nyanya, zimetoka Moshi zile maparachichi. Unadandia. Kwa nini nikuulize swali? Uje kukutana na gari mtu ambaye limeharibika mahali, au wewe uje kuharibikiwa na gari mahali, ukakuta mtu anakuambia bwana nafuata mafuta mahali fulani, naomba lift. Uje kukutana vitu kama hivyo.
Ndio.
Mimi imekunitokea mwenyewe. Gari yangu ya Nissan X-Ray imekujaribikia mahali, unaiacha. Uko polini, unaiacha, unaomba upande gari nyingine, imeharibika, sasa kuisha mafuta ikaharibika, unaomba gari hii uende ukachukue fundi. Nakumbuka iliharibikiaga ilikuwa ni kabla hujafika Hedaru, kwenye kipoli fulani katikati pale, kabla hujafika, ukitokea Arusha Moshi huko, ukiwa unaitafuta Hedaru, kabla hujafika Hedaru kuna kipoli fulani pale kirefu, wanaopita njia hiyo. Na kutoka pale mpaka ufike Hedaru kuna shule moja pembeni, si ya shule ya wanawake ile iko pale ndani ndani kule pembeni, si Makanya ile, si yani mpaka utoke pale utafute Hedaru, wanakuambia ni masaa mawili, si saa moja kama sikosei. Na ndo Hedaru pale ndo kuna mafundi sasa. Kwa unaenda, nikamwacha rafiki zangu pale, nikaenda kuchukua, sasa nilienda mwenyewe, tukaenda kuchukua fundi. Sasa mimi ikabidi nisirudi tena, nikamwambia fundi wewe nenda. Nikampa namba za kule. Waende kulivuta gari kule, lije wapi? Hedaru, ili mafundi watengeneze. Hata maisha ya rohoni ndivyo yalivyo.
Amen.
Unapofika wakati unakuta umeacha maombi, mambo yameharibika, ndio unaposema urudi kanisani sasa, ile ruti. Ndio unakuta sio rahisi ghafla papa ikatokea kama mwanzo ilivyotokea papa.
Amen.
Hawataki tena, ngoja.
Amen.
Unakuta mwanzo ulipokuja tu papa muujiza ukauona.
Ndio.
Ukasema nabii si ndio huyu? Mtume si ndio huyu? Mchungaji si ndio huyu?
Ehe.
Ukapotea. Tumishi kanisa tukuone, bado niko busy, endelea busy. Utakuta edaru tu.
Hey.
Sasa ile ruti ya kurudi ndio ile sasa kanisani unakaa ndio unashuhudia wenzio wanashukuru Bwana nimepata hiki. Unakuta unashuhudia watu walio kanisani wanapenya afu wewe upenyi. Naongea na mtu?
Amen.
Naongea na mtu?
Amina.
Au unakuta wenzio hapo kanisani ulioacha wengine wanapiga hatua unasema mbona nyinyi mnapiga hatua mimi sipigi hatua? Kumbe wenzio ni nguvu waliendelea kuikusanya taratibu. Waliendelea kuja kwenye maombi na kukusanya nguvu. Kwa hata wakati wa vita vilivyoinuka wakawa na akiba ya silaha ya kupiga ile wa kupiga wale maadui zao. Hata walipopiga nguvu iliyobakia kidogo, bado walifyonza madhabahuni wakarusha makombora na wakaenda mbele tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hata kama walisema utaenda mbali, leo nakutangazia utaenda mbali sana kibiashara.
Amen.
Utaenda mbali sana kwenye kazi.
Amen.
Utaenda mbali sana kimaisha.
Amina.
Utakuwa na uhai mrefu sana.
Amen.
Kama walikuwekea mpaka kuishi miaka 40, nakwambia utatoboa hata 100 hata 80 utafika.
Amen.
Unanielewa ama niko peke yangu?
Amina.
Mwambie jirani nitatoboa tu kwa jina la Yesu.
Tatoboa tu kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo kukutana na changamoto, mimi nimejifunza kupitia mtumishi wa Mungu hapa. Hii safari kutoka Wednesday. Tunajifunza kwamba haijalishi kwamba ukiwa na Mungu eti huwezi kukutana na changamoto, utakutana nazo ili lengo urudi kwenye maombi.
Amen.
Urudi kuomba.
Amen.
Mungu anapenda watu wanapomuomba. Sisi binadamu tunachoka.
Amen.
Lakini Mungu hachoki. Tena anakuambia nikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mwanadamu ukimwomba utachoka. Hata mimi ukiniomba sana nachoka. Kwani uongo?
Amen.
Nitavumilia tu kuliko nyie wote, ikiwa na mahali na mimi nitachoka. Hata mtu ukiwa unamuomba kila siku hela, hata hakuchoki.
Anachoka.
Anakuchoka tu. Na huyu kila siku yeye tu. Yeye tu, kwani wenzia wapo? Kwani wenzia waombe? Kwani yeah. Lakini Mungu hawezi kukuchoka.
Amen.
Mungu anasema niombeni, niombeni, niombeni. Nienda anachochea na kufundisha kujenga imani kwa Mungu zaidi kuliko kwa binadamu.
Amen.
Sasa sio unamuomba Mungu alafu unabweteka. Unataka umuombe Mungu na uendelee kutafuta kazi. Muombe Mungu uendelee kufanya biashara kwa bidii. Muombe Mungu endelea kujibrand kwenye shughuli zako. Muombe Mungu toka, acha kukaa nyumbani.
Amen.
Ngambia mtumishi, nimetuma application zangu sehemu mbalimbali, afu yuko nyumbani anacheza game.
Mm-hmm.
Yuko nyumbani amekuwa mtoto anaangalia katuni.
Mm-hmm.
Naongea na wanaume na wanawake hapa, na watu naongea nao.
Amen.
Yuko tu amekaa. Ambia nitapigiwa simu. Kuna wakati mwingine hata simu hazihitajiki. Watakiwa uende we uso kwa uso.
Kwa uso.
Niliwahi kuambia siku moja nilienda mahali nikawa sina kazi. Kipindi cha nyuma nikafika mahali fulani nikamwambia nimekuja kuomba kazi, nikaambiwa kazi hamna. Nikamwambia unafanya nini mlangoni hapo?
Mm-hmm.
Kazi si hamna.
Ndio.
Tufunge ofisi tuondoke wote. Yule jamaa akaniangalia, yule mlinzi akaniangalia kwa sababu nilikuwa nimemkazia macho. Yaani nimemkodola kodo. Sikopeshi. Sababu unafanya nini mlangoni kama kazi hamna? Tufunge ofisi tuende wote nyumbani. Unajua, nikamwambia shida yangu mimi nimuone general manager. Naomba nafasi ya kumuona. Unajua kwanza unaposti viswahili vingi. Ovyo. Unajua wakati mwingine wewe mwenye shida ukiwa na shida mwingine hawezi kujua shida yako.
Amina.
Vile ambavyo una struggle, vile ambavyo unapitia, mwingine hawezi kujua, anakuona tu rahisi. Yeye shika mgoboe lake pale anakuambia tu hayupo. Hata mimi nikimwona utafukuzwa kazi utaachishwa. Hayupo. Kaambia unafanya nini tuondoke wote. Jamaa akaniangalia akaniambia si njoo. Nikaingia pale, kavuka pale. Akaniambia nikaona yule bosi wake nikaongea naye. Akaniambia basi sawa, acha namba zako, jua ile hekima zile. Haina shida, tutakupigia simu, weka namba zako hapa. Tutumie email ya nini sijui nini vyeti vyako kwenye email. Akaniambia okay sawa. Wakanipa pale email yao nikaondoka. Kidogo akanitia moyo.
Amina.
So Pia hamna kirahisi rahisi, afu wewe unakaa alafu mlangoni, afu wewe sio mwajiri yani. Yaani wewe si chochote si lolote mwenzangu na mimi, afu unaninyima mwenzio kazi yani. Hebu tikisa jirani yako, hivi unaelewa wewe uchungu wa kutokuwa na kazi? Hivyo hujaona hiyo? Au unamkuta mtu kajinunisha kweli kweli yani.
Amen.
Yaani kama ndio ya kumbe
Amen.
mtu mmoja sema amen.
Amen.
Lakini bado siri, baada ya pale bado sikuchoka, nikaenda. Bado nikaenda bandarini, ndio mkwe tangu nikapoteleaga huko. Mpaka kwenye uzee ukanifikia nikiwa huko. Lakini haikuwa tu rahisi kwa sababu ni mtumishi basi Bwana atatenda, atashusha. Hakuna mpendwa. Uwe mwombaji usio mwombaji, hata akina Modojo wenyewe wanapambanaga sana, usione matajiri hao wanapambana mno.
Amina.
Hesabu B kishindwa wanapiga A, wakipiga A kishindwa wanapiga B. Baada mlango fanyeje? Patikana kutokea.
Ufunguke.
Tikisa jirani yako mwambie acha kukaa kiasara hasara.
Acha kukaa kiasara hasara.
Mtikise kwenye bega hata kama kanuna, mwambie acha kukaa kwa hasara hasara.
Acha kukaa kiasara hasara.
Mwambie acha kujidunisha.
Acha kujinunisha.
Okay. Turudi kwenye point. Wakaambiwa, ndio maana kuna wengine nilisema hivi kwenye familia zao. Unaweza ukashangaa familia nzima imesoma.
Amen.
Baba na watoto 8 ama 7, wote kawasomesha wana degree. Tena wengine mama mmoja kanisani alikuwepo hapo. Mwingine professor, wengine sio professor, wana masters. Wengine wana degree. Yaani elimu ndogo ndo ka degree. Niongea na mtu ndo anako wako.
Amen.
Lakini wote kazi hawana. Na huyu mwingine ambaye ni kidogo, ambaye ndo kidogo anapumua pumua, ana kazi lakini mshahara wenyewe hauendani na elimu alionayo. Mama anakuambia mimi mchungaji na mume wangu ndo tunawalea watoto wetu. Na sisi ndo tunawasaidia tena watoto. Naongea na mtu yuko peke yangu.
Amen.
Naongea na mtu yuko peke yangu.
Amina.
Inawezekana kuna mpaka kiroho. Walisema okay, mmetushinda kwenye kusoma, mtasoma. Lakini hamtofika, hamtakuwa na nini? Na mafanikio. Ndio maana utakuta kuna watu wengine wamesoma sana lakini hawana nini? Hawana mafanikio. Maana ule mpaka ulimwengu wa roho kwao nini? Haupo. Na kina wengine wamesema sawa someni lakini hamtafika mbali. Sawa utapata watoto lakini watoto utakaozaa hawatakupenda maisha yako yote. Kama mmoja kwa ananiambia leo. Sasa nilikuwa ofisini akaniambia mtumishi, mimi wangu ananiambia nikipata mtoto nitapata mtoto lakini huyo mtoto atanitesa sana. Ndio maana nakuwa nakumbuka leo ananiambia mchungaji, huyu mwanangu hebu muombe kwenye picha. Mama yangu mzazi ananiambia nitapata mtoto huyu wa mwisho lakini atanitesa sana. Huyo mtoto kweli ni pressure, anamtesa. Tangu amezaliwa mpaka leo maisha yake ni ya taabu. Miaka 20 kama sikosei. Ni dhaifu, ni mgonjwa, yani ni mgonjwa, ni mgonjwa, mgonjwa. Ni mgonjwa kabisa. Yaani wa kumbeba, weka, toa, napeleka, nabeba, napeleka. Yule mama ananiambia mtumishi, ndio leo hii baba. Yaani nilisikia ile somo, aya. Nikasema ngoja niliwahi asubuhi. Aliona kwenye YouTube ile kati tunafundisha jana, ilianzia YouTube jana. Unakumbuka eh?
Amen.
Kumbe ni maneno tu ya mama yake. Sasa mchungaji, hebu omba basi afutike haya maneno. Sasa hebu kama kipindi kile alivyotamkiwa angeanza nao prayer. Angekuwa ni mtu wa maombi tangu kipindi kile. Unajua ukiwa mtu wa maombi iko hivi, unaweza ukakengeuka lakini ukarudi kwenye nini?
Kwenye mstari.
Kwenye mstari ukaondoka.
Amen.
Na kuna mwingine limekengeuka, limepotea kabisa, liko motoni mpaka ninavyoongea sasa hivi. Muulize jirani yako, uko motoni ama uko wapi mpendwa?
Tuone baba.
Na wengine wameshaambiwa hamtaolewa. Hata mabinti niwasaidie pengine. Kuna mabinti wengine hata niwasaidie mabinti kidogo. Kuna mabinti wengine mmeshaambiwa hamtaolewaga.
Olewa hata.
Unakuta binti hata yupo kanisani iwe ni msimu muumini au sio muumini, lakini ana tabia mbaya. Anaweza kawa kumuonekana na tabia nzuri, mrefu kama twiga. Ana score mrefu kafika hewani, lakini ana maneno machafu. Maneno manini?
Machafu.
Machafu. Wewe ukitegemea maneno machafu au ukipata mchumba huyu atakuacha. Unasema mchungaji niombe, unajua na mkosi. Sawa, inawezekana kuna maneno ulitamkiwa yalikufunga kwenye tabia.
Kumbe hiyo tabia ya maneno machafu unayotoa, kauli mbaya mbaya hizo ndio zitakufarakanisha usiolewe ama usidumu na mwanaume.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kwa unajikuta ukiwa ndani ya kwenye ndoa na unataka uwe mwanaume. Hapa nimewakwaza watu.
Amen.
Nimemkwaza mtu au niko peke yangu?
Amen.
Naongea na mtu. Huko ndani ya ndoa leo mwanamke unataka uwe mwanaume.
Amen. Amina.
Oh, mimi hivi umekusikia hata siku moja mwanaume anasema, mwanaume akiachua mtoto. Umekusikia mwanaume anasema, yani hapa nyumbani mimi ndo mama, mimi ndo baba. Umekusikia?
Hapana.
Kwa wanawake? Mpige kipepsi jirani yako. Mpige kipepsi. Hujakusikia?
Amen.
Hata kama hutaki, mtikise jirani yako. Wengine mmeninunia, Lula ninunia, ninunie, mtikise jirani yako.
Amina.
Unakuta mwanamke anakuambia, yani mimi hapa, yani mtumishi niombe kwa kweli. Yani mimi ndo baba, mimi ndo mama. Mimi namwangalia kwamba hao ndo mashoga wenyewe sasa hawa. Wewe unakuwaje baba, unakuwaje mama? Mama tabaki kuwa mama na baba tabaki kuwa baba tu.
Amen. Amen.
Haiwezi kuwa na ukawa na vyeo viwili. Yaani mimi ndo baba, mtumishi niombe kwa kweli, mimi ndo mama. Yule baba hata matumizi haleti. Sawa, hata kama haleti. Kwa mama mwenyewe utatoka tu mwanangu. Wewe ni mama tu.
Amen.
Ambie mwanao mimi ni mama yako, tutatoboa tu. Tia moyo hata mwanao.
Amen. Amen.
Kwani hatuoni waliotoboa wakiwa na wazazi wao mpaka leo? Si wako wengi?
Amina. Amen.
Kwani mama yao aliwaambia mwanangu mimi ndo baba, mimi ndo mama?
Hapana.
Acha kutaka huruma, kuhurumiwa. Mwambie jana, acha kupenda kuhurumiwa sana. Ukipenda kuhurumiwa sana utapotea njia.
Amen.
Kuna wakati mwingine kataa kuhurumiwa.
Amen.
Watu wote wanaishi penda kuhurumiwa kama zombi zombi tu. Mimi hata mwanangu Orlando wakati mwingine naambia Joba, tulikuwa vipi? Nachapa kama nachapa tena. Hakuna kuhurumia, tunanyoka hivi.
Amen.
Kwa unakuta mabinti wengine, hasa mabinti mnakosa waume, sio waume hawapo, waoaji wapo. Achana hao waliopotea.
Amen.
Mwambie jirani, waoaji wapo. Tatizo moja wakati mwingine mdomo. Mdomo una lugha mbaya. Hawezi piga makofi hapa.
Amen.
Najua kina mama ndo wengi, lakini mpige makofi msipige makofi, bado habari ndo ile ile tu katika jina la Yesu. Hebu sema ehe.
Eh.
Inawezekana yule aliyekutamkia Farao wako kwamba hautaenda mbali sana. Unaona vizuri?
Amen.
Sasa ukajikuta kuna roho imekushika.
Ndio.
Iwe roho ya hasira, roho ya uchungu, roho ya kutokusamehe, roho ya kutokuchukuliana na wengine, roho ya kutokujishusha. Wakati mwingine hapendi kabisa kujishusha eh?
Mm. Mm.
Na wakati kwenye maisha ukitaka ufanikiwe wakati mwingine, yani ni sawa sawa na hivi. Hebu nipe mfano, unasikia mmoja anaujua. Ni sawa sawa uchukue kikombe kimoja cha nini? Cha maji.
Ndio.
Umenielewa? Hebu niletee glasi zangu mbili hapo. Uchukue kikombe kimoja, uchukue glass moja na glass nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu naomba nianzie mtu maji yake, chukue maji yangu pale. Simuone hizi glass. Geuka hivi. Kanisa unaona?
Amen.
Na hisi fundisho hili kila mtu anafahamu. Akiacha niwakumbushie wale ambao wamelisahau. Unaona? Amen.
Amina.
Kanisa unaona hii? Haya si mengi sana. Mwambie jirani yako huyu ni wewe.
Huyu ni wewe.
Mwambie na mwingine huyu ni wewe.
Na huyu ni wewe.
Asifiwe Mwokozi.
Amina.
Huyu ni wewe na huyu mwingine na jirani yako huyu mwingine ni wewe.
Ndio.
Ukiweka kiwango cha maji hapa, hebu weka maji. Hii unaona kuna gap hapa eh?
Amina.
Tukisema yakiwa maji mengine hapo humu, tukijaza hapa, hebu jaza tuone. Yataingia kidogo. Yataingia kidogo. Mengine yatafanyeje?
Yatabaki.
Yatabaki humu. Bwana asifiwe sana. Hebu ajaza, weka huko.
Amen.
Kidogo tuweka na yenyewe. Huyu amefanyaje? Sharti. Azia mengine akubali kumwagika. Weka huko. Weka nusu. Unaona yanaweza akawa sasa, sijaeleweka vizuri.
Amen.
Kila mtu ana ufahamu wake. Kila mtu ana akili yake.
Amen.
Wakati mwingine kujishusha ni lazima ukubali mwingine kumwaga, kupoteza, ili kingine uweze kufanyeje?
Kijana.
Kukipata.
Amen.
Sijaeleka vizuri. Wakati mwingine kwenye maisha, lugha na muda na majira na nyakati zako zote, kuna wakati unatakiwa ukubali, sio kupoteza, yani kujishusha.
Amen.
Kila ambacho kimejiinua acha kijiinue. Umeelewa vizuri? Acha kifanyeje?
Amina. Kijinue.
Kiinuke. Kuna wakati kitafika na chenyewe hiki nazungumzia maneno pale. Oh, hujanikuta barabarani. Oh, nilikuta pale kwenye Kariakoo kona. Ah, kwenye basi. Mwingine oh, Facebook nilikuona. Instagram nilikuona. Mwingine kwenye magrupu yale ya kuyandoa sio ya nini na nini nilikukuta kule. Oh, wewe si tabia zako ile. Kumbe yote yale lazima wakati mwingine, wakati wa kulopoka lopoka, wakati mwingine sio kila kitu uongee. Unaweza ukanyamaza kimya kumsikiliza tu mtu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukanyamaza kimya tu ukamsikiliza. Afu kama umemaliza. Lakini ukimjibu pia wewe umemaliza na kabla unamsahau. Unajua vizuri eh? Naongea vizuri eh? Naomba tu amina.
Amen.
Nimekusikia. Si kama ni mke wangu nimekusikia, si mpenzi wangu, mchumba wangu. Ukanyamaza kimya. Siku mbili tatu zikapita ukakuta huyu mtu ameshapungua nini? Hasira imefanyeje?
Imepungua.
Hasira imefanyeje?
Imeshuka.
Imeshuka. Kumbuka hasira ilikuwa imefanyeje?
Imejaa.
Imejaa. Sasa hasira imeshuka. Sasa wewe ndio una uwezo wa kumzungumza, unaongea naye taratibu. Unajua bwana, unajua bwana, unajua bwana, unajua bwana, unajua bwana, unajua bwana.
Amen.
Kwa sababu tayari kuna gap wapi?
Kichwa.
Lakini ukimkuta yuko amejaa na amefurika hasira, mwanangu mtatoana meno hapo. Ndio maana unasikia wengine wamejirekodi huko wanauana, wanakunywa sumu, wengine wanaagana. Kwa sababu kila mmoja alipaniki, kufa yeye kufa tu, kwani shida nini? Si unaona vizuri eh? Kufa kufa, haya nimerekodi mwezi haya tuone sasa unakufaje.
Amen.
Hebu angalia kuchukua basi maisha. Kwa sababu kabla ya tukio ujue kuna mambo yalitokea hapo chini. Lazima.
Amen.
Lakini mtu hawezi kuchukua jukumu la kujiua kama hakuna kitu kinachosababisha fanyeje? Atamani kujiua.
Ajiue.
Kwa kama huyu mama naye angeamua tu kuwa mpole kwamba okay, sawa, ngoja ni calm down, niende sijui bafuni kaoge nikalale tu. Baada ya siku tatu nitamuuliza ili swala au siku mbili. Wakati hasira imefanyeje? Imeshuka.
Imeshuka.
Sasa mwanaume akiwa yuko hai, mwanamke ukamfuata pale pale akiwa hai, mpendo kinachofuata ni hiki.
Inamwagika.
Maji yanafanyeje?
Yanamwagika.
Yanamwaga, ndo kipigwa hapo, ndo matukano hapo. Wewe mwanaume suruali, wewe mwanaume suruali, wewe mwanamke sketi, ndo zinaanza hapo.
Amina. Piga makofi kwa Yesu.
Mwanaume sketi, mwanaume suruali, zinaanzaga hapo. Lakini wanaume wote duniani ni wazuri sana. Hasa nikiwepo na mimi namba moja wao.
Amen.
Wanaume si kweli?
Kweli.
Tatizo la wanaume hawataki wakiwa hai na uwafate hai. Hicho ndo hawataki. Mwanaume hata akiwa nafu wazuzi, hakunaga mwanaume mkorofi, mimi nasemaga hivyo.
Amen.
Hakunaga mwanaume nani?
Mkorofi.
Mwenda pole nitikia kwa sauti kule, nimekusikia mwanangu. Hakunaga mwanaume mkorofi. Ila ni wakati gani wa kuongea naye?
Amen.
Wakati gani? Unajua mwanaume anatakiwa umnyatie. Sasa hivi temperature ipoje? Iko normal ama iko high? Ukishaona iko high achana naye. Fanya shughuli zako. Ukichungulia una temperature imeshuka, mfate. Mwambie unajua ni handsome. Sikukubali, unajua sikukubali kwa bahati mbaya, unajua ni hali utasikia. Nikishaanza kukenua tu meno tayari umeliweza. Ndio unaanza kuwekeza vya kwako sasa. Unaambia unajua hiki, unajua utakuta mwanaume mmoja anaomba msamaha, nisamee mke wangu, nisamee nimekosa.
Amen.
Nakwambia wanaume waombaje msamaha? Wapo wa kuomba, wapo.
Amina.
Ila ni kuna watu hawanielewi, niachane nayo hayo. Kuna mtu anielewi bado. Wapo. Ila ni time, wanaume wote wanahitaji timing.
Amen.
Mwambie ni timing.
Timing.
Kwa mtu anasema mchungaji unasema tu. Kuna hao hata timing hawana. Yaani ukija muda wote tayari yuko hai. Unaelewa vizuri?
Amen.
Wakati mwingine mwanaume hata akisema hana wakati, kuna wakati ataumwa. Kuna wakati anakosa pesa. Pale akikosa pesa mwanaume, wewe ingiza CD yako. Utasikia unajua. Unajua mke wangu unakuelewa sana. Unajua tayari umeshaliweza. Mtu anasema mwanaume kuna mahali tu yupo, anauza, kuna mahali tu utampata.
Amina.
Kwa hiyo ujipe hata wiki nzima hii, kama unataka kutengeneza uvumilie, jipe hata wiki nzima, utampata tu. Amina yako haijafika madhabahu. Amina yako haijafika madhabahu.
Amen. Amen.
Sasa kwa nini nimekuja hivyo mfano kidogo hicho? Pointi kubwa kwamba kuna mipaka unaweza ukawekewa, lakini ukajikuta kuna visababu vinainuka ama kuna vitabia vinainuka ndani yako ambavyo huvipendi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa unaikemea hata mwenyewe, sitaki Mungu, sitaki Mungu.
Amen.
Lakini kumbe kuna maneno yalitamkwa ndio hayo yanasababisha uwe hivyo ulivyo.
Amen.
Lakini cha pili, lazima wewe mwenyewe ujikubali kuachilia. Ukubali naye kubadilika.
Amen.
Mimi napataka shida sana ofisini hapa. Nakuta jamaa mmoja kuja na mke wake siku moja akaniambia, mtumishi, mimi najua kama ni mruhusu mke wangu aje kanisani, lakini mke wangu bado tabia yake iko vile vile tu.
Mm-hmm.
Habadiliki. Nikajua habadiliki kweli, kwa sababu hata kanisani hata jirani yake hajamwalika kuja kanisani kusali.
Amen.
Ukitaka kujua mtu aliyebadilika ana majirani wengi, ana marafiki katika kanisani, ujue huyu kuna kitu majirani zake wameona kimebadilika kwake, ndio maana wanawafuata.
Amen.
Huyu mtu ana ushuhuda, ndio maana wanamfuata.
Amina.
Wewe tangu jana sasa, bwana ndio nimezaliwa hivi hivi, mimi mkali bwana. Wewe ukali sifa. Mimi nilikuwa mkali. Mimi nilikuwa napiga ukuta. Yaani nilikuwa na hasira na plus nilikuwa na kigugumizi, basi ndio usiseme. Ukinusa piga ukuta kweli. Yaani hivyo. Kwa nilikuwa nikijinasa nikijikwaa tu, sababu kigugumizi kwa kinanisumbua sana. Nikijikwaa tu upo karibu na washwa. Nikisema hivi ndo nafunguka naongea vizuri. Sasa hebu leo nimekuwa teja kabisa wa Yesu.
Amina. Amen.
Leo hii kuna watu wengine wanashikashika masharubu leo.
Amina.
Wewe usishike masharubu wewe. Mimi nilikuwa mkali. Yaani mpaka mamangu mzazi alikuwa akiniona hivi, mama mzazi, baba alikuwa ananiogopaga. Na umenizaa wenyewe. Ukinishinda kwenye ngumi na kutafuta kwa mawe. Yaani nitavusha mawe sana. Lakini yule mbabe yuko wapi leo? Leo mbabe anamhubiri Yesu aliye hai.
Amen.
Anatangaza amani ya Kristo.
Amen.
Anahubiri habari ya kufufuka kwa Kristo.
Amen.
Natangaza hata kila maneno uliyotamkiwa yaliyosababisha uwe na tabia fulani fulani, leo ninayafuta katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Natamani tuendelee ka story kazuri. Hebu sema juu kwa miguu yako. Shika sadaka tumtolee Mungu. Tuingie kwenye maombi dakika 5. Naona muda umetupa mkono. Tuingie kwenye maombi dakika 5. Nibadilishe hali ya hewa dakika 5 tu. Zikizidi sana 10. Sema amina.
Amen.
Chukua sadaka yako toa. Chukua sadaka yako toa. Wewe mwenye sadaka uliyebahatika kimbiza mbele haraka haraka. Wewe uliyebahatika kuwa na sadaka kimbiza. Wewe ambaye hujabahatika usijihukumu, kaa tu hapo hapo.
Kuna kitu kingine.
Mpaka siku 3 hizi ziishe na Jumapili itakuwa ya 4, hautabaki hapo hapo ulipo.
Amina.
Mungu atakufinyanga, utakuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu.
Amen.
Na ya kale yote yatapita.
Kisha.
Tazama utakuwa mpya.
Amen.
Ya kale yote yatapita.
Ni mkuu sana.
Na utakuwa kiumbe nini?
Kipya.
Kipya. Naomba tuokoe muda tupite haraka haraka. Wewe uliyemaliza funga vitu vyako. Au tumalize kabisa sadaka ya ujenzi, tukipiga tumepiga.
Mkono wako
Amen.
Sadaka ya huduma.
ni mkuu sana.
Naomba na wengine waliobarikiwa chukua sadaka ya ujenzi wako. Tunaomba kikapu hapo pesa. Leta huko.
Mungu
Tumalize tukianza maombi, tuanze maombi.
unaishi.
Wewe uliyekuja chukua mchango wako kwa ajili ya ujenzi wa huduma.
Mkono wako
Chukua sadaka yako, pita mbele tena mwingine, tuokoe muda vyote kwa wakati mmoja. Chukua 5,000 yako, 10,000 yako, 20,000 yako, kimbiza mbele. Changia kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Kile ulichobarikiwa chukua haraka haraka. Halafu funga wallet, funga mikoba yako, sema juu sasa. Nipe dakika chache nikuhudumie.
sana.
Nipe dakika chache nikuhudumie. Asante.
Mungu
Asante. Tulio tayari sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Shauti katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ndani ya agano la damu ya Yesu.
Ndani ya agano ya damu ya Yesu.
Kuanzia sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, usinipungukie wala usiniache.
Roho Mtakatifu, usinipungukie wala usiniache.
Kwa neno lako Kwa neno lako, kila walioniwekea mipaka ya maneno ya kwamba sitavuka, sitasafiri, sitapata pesa, na hata nikipata nitapata pesa ya kawaida.
Kwa neno lako Kwa neno lako, kila walioniwekea mipaka ya maneno ya kwamba sitovuka, sitasafiri, sitapata pesa, hata nikipata nitapata pesa ya kawaida.
Leo nafuta hayo maneno.
Leo nafuta hiyo neno, nafuta hayo maneno katika jina la Yesu.
Sema nafuta hayo maneno katika jina la Yesu. Kila mipaka ya maneno ndio tamkiwa, maneno ya laana ya kwamba nitajenga nyumba lakini sitakaa ndani yake.
Kila mipaka ya maneno niliyotamkiwa, maneno ya laana ya kwamba nitajenga nyumba lakini sitakaa ndani yake.
Nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno kwa jina la Yesu.
Nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno kwa jina la Yesu.
Kila maneno ya laana yaliyotamkwa ya kwamba nitapata kazi lakini sitadumu na kazi, au sitakuwa na mafanikio katika hii kazi niliyonayo, leo nafuta hayo maneno.
Kila maneno ya laana yaliyotamkwa ya kwamba nitapata kazi, ya kwamba sitavumilia kazi, au sitakuwa na mafanikio katika hii kazi niliyo nayo, leo nafuta maneno, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu.
Sema nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Sema nafuta kwa damu ya Yesu. Kila maneno yoyote niliyotamkiwa, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, leo nayafuta katika jina la Yesu.
Kila maneno yote niliyotamkiwa, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, leo nayafuta katika jina la Yesu.
Iwe ni maneno katika huduma yangu walitamka ya kwamba sitaenda mbali, leo nafuta.
Iwe ni maneno katika huduma yako walitamka ya kwamba sitaenda mbali, leo nafuta, natangaza kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye ardhi, kwenye hewa, ya kwamba mimi nitaenda mbali kihuduma, nitaenda mbali kimaisha, nitaenda mbali kiuchumi, nitaenda mbali kimafanikio, nitaenda mbali kiakili, kihatima yangu itaenda mbali, nitafika mbali katika jina la Yesu.
Natangaza kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye ardhi, kwenye hewa, ya kwamba mimi nitaenda mbali kihuduma, nitaenda mbali kimaisha, nitaenda mbali kiuchumi, nitaenda mbali kimafanikio, nitaenda mbali kihatima, ni hatima yangu itaenda mbali, nitafika mbali katika jina la Yesu. Hebu ukiwa umenyosha mikono juu, funga macho yako.
Yes.
Hebu futa kila maneno uliyowahi kutamkiwa na hata yale ambayo hujawahi kutamkiwa. Umewekewa mipaka ya maneno kimaisha, umewekewa mipaka. Kuna maadui wengine haujakutana nao macho kwa macho.
Yes. Hallelujah.
Kuna maadui wengine hao unaowaona kwa macho ni wachache sana, ni wachache mno, lakini walioko mbali na walioko usiowajua ni wengi kuliko huyo unayemjua mmoja. Na inawezekana hao walio wengine ndio wamekutamkia maneno ya kwamba hautakujaga kuwa wewe mbunge, hautakuwaga kuwa diwani, waziri, haumetamkiwa. Na una ndoto ya kuwa kiongozi, una ndoto ya kuwa kiongozi kwenye taifa hili, una ndoto na uzao wako, lakini kuna maneno yametamkwa. Mwingine kibiashara unatamani kwenda mbali, lakini kila biashara unaoanzisha inakufa. Kila unachoanzisha kinakufa. Kila unachojaribu kufanya kinakufa. Hebu leo futa maneno ya mipaka iliyowekwa inayosababisha kila unachokianzisha kinakufa, ama kila unachokianzisha hakifiki mbali. Hebu futa leo kwa damu ya Yesu. Futa hayo maneno ya mipaka. My brother, my sister, futa. Hata kama ulitamkiwa na nabii gani, ulitamkiwa na mtume gani, ulitamkiwa na mwinjilisti gani, ulitamkiwa sijui na waganga na wachawi, hebu leo futa kwa damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu aliye hai. Kuna wengine waliambiwa mtaenda JKT lakini hautakuja kupata kazi. Futa hayo maneno kwa jina la Yesu. Leo kwa damu ya Yesu, futa kila maneno yanayozuia usifanikiwe, usiongezewe mshahara wako, mshahara wako usikusaidie, ama kipato chako kisikusaidie. Futa kila hayo maneno kwa damu ya Yesu. Futa kabla sijaanza kuomba, kabla sijaanza omba maisha yako. Nataka leo futa mipaka ya maneno. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia jina la Yesu aliye hai. Usishughulike na asiyeomba, usishughulike na mtu anayefanya mizaa, achana naye. Omba wewe, ishi wewe, owe kama wewe. Futa, wewe ndio unayejua maisha yako, wewe ndio unayejua destiny yako, wewe ndio unayejua maisha unayoyapitia. Wengine hawezi jua maisha yako. Usishughulike na mtu asiyejua maisha yako. Wewe ndio unayejua maisha yako, kule ulikotoka mpaka hapo ulipofika, na ni mambo mangapi unatamani uweze kuyafikia. Kuna mambo mangapi unatamani uweze kwenda, lakini kuna mchawi mmoja amekwambia hautaenda mbali. Leo futa kwa damu ya Yesu aliye hai. Repakashakatapa. Wengine wamesema utasoma lakini hautakuwa na kazi. Futa maneno katika jina la Yesu aliye hai. Futa, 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 futa. Yekatoramakashakatapa. Kila la maneno ya laana yaliyotamkwa, kila maneno ya laana yaliyotamkwa, iwe ni usiku ama ni mchana, walitamka adui zako, walitamka wajomba, Walitamka mashangazi, walitamka mababu na mabibi, walitamka mama mdogo, ametamka baba mkubwa wako, wazazi wako walikutamkia, ama watu wasiokupenda walikutamkia. Futa hayo maneno katika jina la Yesu. Futa kwa damu ya Yesu aliye hai. Reka sakata rama sakata. Tuma moto, teketeza kila ilizi zao walizotumia, choma kila uchawi waliotumia. Hata kama kuomba ujui, sema choma, choma na choma na choma. Tuma moto wa Roho Mtakatifu kuchoma kila mpaka wowote wa maneno uliowekewa. Tuma moto wa Roho Mtakatifu kila mpaka wowote wa kichawi, kila maneno yote ya kichawi, kila vibuyu vya kichawi, hirizi za kichawi walizoweka, futa kwa jina la Yesu. Teketeza tunguli zao, teketeza ilizi zao, choma ilizi zao kwa jina la Yesu. Kila ilizi na makombeo yao walioweka juu ya masomo yako, dhidi ya masomo yako, futa, teketeza, teketeza. Hata kama kuomba ujui, hata huo ugonjwa unaokusumbua, inawezekana umetamkiwa maneno ya laana, yafute leo kwa jina la Yesu. Inawezekana hata hicho unachohitaji, hata hiyo pesa unayotaka kulipwa, pesa yako haulipwi, inawezekana yako maneno yamesimama usipate hiyo pesa. Leo choma wanaozuia usipate hiyo pesa, teketeza wote wanaozuia usipate hiyo fedha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Teketeza, teketeza, teketeza wote waliokutumia maneno yao, hao wenye roho ya Farao kwenye maisha yako. Kila roho ya Farao kwenye maisha yako ichome moto. Kila roho ya Farao inayokuzuia usiende mbali, tuma moto, tuma moto, teketeza my brother, my sister. Kila roho ya Farao haitaki uzae, haitaki upate watoto, haitaki upate kazi, haitaki kukuachia ruhusa ya kazi, haitaki kuachilia ruhusa ya kupata mume, ya kupata mke, hawataki kukuachilia ruhusa ya kupandishwa cheo, hawataki kukuachilia ruhusa ya kuinuka kihuduma, hawataki kukuachilia ruhusa ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Piga katika jina la Yesu hiyo roho ya Farao, roho ya Farao, roho ya Farao iliyo kwenye biashara, iliyo kwenye masomo yako, iliyo katika elimu yako. Ninaona watu wachache wanaomba kwa bidii, wanapiga, wanapiga, wanapiga. Ninaona wenye imani wanaoteketeza, ninaona wenye imani wanaochoma choma, ninaona wenye imani wanaochoma hiyo roho. Teketeza roho ya Farao. Haitaki usome masomo, haitaki usome masomo. Inaweza imekuruhusu usome, lakini haitaki uwe na kazi ya heshima, haitaki uwe na kazi iliyo bora, haitaki uwe na kazi iliyo nzuri, haitaki uwe na maisha mazuri. Futa kwa damu ya Yesu aliye hai kila maneno, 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 kila uchawi, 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 kila uganga, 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 kila ushirikina, ushirikina, kila mchawi yoyote, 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 yoyote yule mchawi, sarabakasha, sema fire! Nyosha mikono yako juu. Yesu, na ijulikane wakati huu na sahihi ya kwamba wewe ni Mungu mtenda miujiza.
Yes. Yes.
Yoyote aliyotupiwa pepo, aliyotupiwa maneno, aliyotamkiwa maneno, asisaidiwe na watoto wake, asisaidiwe na ndugu zake, asisaidiwe na marafiki zake. Usipate msaada wowote, usipate mtu wa kukushika mikono, usipate mtu wa kukuongoza njia ya mafanikio, usipate mtu wa kusukumia kwenye baraka. Ninaamuru hayo maneno ya uchawi na laana yaliyotamkwa kwako sahihi katika jina la Yesu. Wewe pepo unaisikia sauti yangu, ninawaamuru wote kwa majina yenu, popote ulipojificha. Huu ni upako wa mtaa kwa mtaa, ni upako wa Pasaka wa mtaa kwa mtaa. Kuanzia sasa hivi ninakuapisha. Iwe umekaa kwenye kiuno, umekaa kwenye akili, umekaa kwenye tumbo, umekaa kwenye kizazi, umekaa kwenye hisia, umekaa kwenye ufahamu, umekaa kwenye macho, kwenye masikio, kwenye nyayo, kwenye miguu, kwenye nywele, kwenye vidole, kwenye kucha, kwenye kitovu, wote kwa majina yenu ninawaapisha kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, shikaneni mikono, piga kelele na muondoke.
Piga kelele muondoke. Piga kelele. Piga kelele kwa jina la Yesu na muondoke. Piga kelele na muondoke. Ewe pepo uliyetumwa, piga kelele uondoke. Mara moja. Huwezi kujificha. Huwezi kujificha. Wewe uliyemtupia huo ugonjwa, wewe uliyemtupia hiyo nuksi, wewe uliyemfunga kwa maneno asipate kazi, asipate ajira, asipate kibali. Haya, mara moja. Mara moja, mara moja, mara moja. Ninawapisha mara moja kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. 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 Funguka ufanikiwe, funguka. Touch. Funguka. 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 Funguka kwa jina la Yesu. Na kufungua leo kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. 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 Mwachie kila ulichotamka. Kila ambacho umetamka. Ulichotamka, upesi, upesi. Kimbia, mwachie. Kila maneno uliyofunga nayo, toka kwenda kuzimu, kwenda kwa jina la Yesu. Na kutoa leo kwa mamlaka ya Yesu. Toka! Kila mtu atamka kwenye maisha yake leo, funguka. Funguka kwa jina la Yesu, funguka. Funguka, funguka. Na kufungua leo kwa upako kwa jina la Yesu. Reka shakatapa. Funguka kwa upako kwa jina la Yesu. Funguka kuanzia sasa hivi. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Ninakufungua leo kwa jina la Yesu. Funguka. Mwachie nafsi yake. Shimoni naitoa. Naitoa Shimoni. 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 Piga kelele uende. Nenda. Nenda. Na usudi tena. Usudi tena. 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 Tena usudi kwa Yesu. Usudi tena kwa Yesu. Tena usudi. Usudi tena. Usudi tena. Funguka. Kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka. Kwa upako kwa jina la Yesu. Ninakufungua sahihi. Funguka. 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 Kila maneno uliyotamkiwa na kufungua kwa jina la Yesu. Funguka. Kila maneno uliyotamkiwa. Out, come out. Repakashakata. Kila maneno uliyotamkiwa, maneno uliyotamkiwa, hata ukisafiri ukienda wapi, hautakaa ufanikiwe. Leo nafuta hayo maneno. Toka. Ondoka. Beba vilago vyako. Beba vilago vyako, mwachie mwanamke. Naongea na nafsi. Roho ya uharibifu. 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 Kanisa, sema kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila pepo la viapo, majini ya viapo, leo nafuta.
Kila pepo la viapo, majini ya viapo, Leo nafuta.
Kila maneno yaliyotamka.
Kila maneno yote yaliyotamka.
Sema futika.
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 Sema futika kwa jina la Yesu.
Futika kwa jina la Yesu.
Sema futika kwa jina la Yesu.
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 Sema futika.
Futika.
Sema futika.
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 Sema futika.
Futika.
Mara ya kwanza.
Futika.
Mara ya pili.
Futika.
Mara ya tatu.
Futika.
Sema futika.
Futika.
Kila roho ya mateso.
Futika roho ya mateso.
Roho ya mateso.
Roho ya mateso.
Sema futika.
Futika.
Futika kwa jina la Yesu.
Futika kwa jina la Yesu.
Ondoka maishani mwangu.
Ondoka kwa jina la Yesu.
Ondoka maishani mwangu.
Ondoka maishani mwangu.
Kila viapo.
Kila viapo.
Kila laana ya maneno.
Kila laana ya maneno.
Sema futika.
Futika.
Mara ya kwanza.
Futika.
Mara ya pili.
Futika.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila laana ya maneno.
Kila laana ya maneno.
Toka kwa jina la Yesu. Toka.
Ondoka.
Toka. Mwachie mwanamke. Mwachie. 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 Toka. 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 Maneno uliyotamka, malazi uliyopandikiza kwenye mwili wake, magonjwa uliyoweka katika mwili wake, kila mateso uliyomwekea kwa upako wa Yesu, toka, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Yekashata palabasiki. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Natangaza neema juu yako. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Pokea na funguka. Funguka wewe huru kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Nafuta kila laana juu yako. Nafuta kila maneno uliyotamkiwa. Futika. Futika. Nafuta hayo maneno. Ninayafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Ninayafuta yote kwa upako kwa jina la Yesu. Futika kila maneno uliyotamkiwa kwamba hutozaa, hautoenda mbali. Funguka kwa jina la Yesu. Pokea uzao kwa upako kwa jina la Yesu. Futika. Nafuta kila maneno uliyotamkiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninafuta kila maneno kwa jina la Yesu. Kila laana ya maneno uliyotamkiwa, natamka utaenda mbali kuanzia leo. Pokea kwenda mbali, pokea kwenda mbali. Pokea kwa jina la Yesu. Na jina neema juu yako.
Moja, mbili, tatu, kwa jina pokea. Reka shakatapa. Rima kasheketepa. Rika shakatapapa. Kwa jina Yesu. Yeka shandara mama saka. Rika sokotopa sakata. Rima kashekete kasikatata. Rika shakata parama masakata. Funguka, toka, toka. Kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Achia hatima yake. Ataenda mbali. Laana ya kutokwenda mbali. Kila mipaka uliyowekewa ya maneno, na ifuta mipaka kwa jina la Yesu. Futika, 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 futika kwa jina la Yesu. Naifuta leo kwa jina la Yesu. Nafuta hayo maneno kwa jina la Yesu. Futika, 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 futika. Nafuta kila viapo, kila laana za maneno. Futika kwa jina la Yesu. Futika, futika, funguka na uwe mzima. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Futika, futika kwa jina la Yesu. Kila maneno tamkwa, futika kwa jina la Yesu aliye hai. Futika kwa jina la Yesu aliye hai. Nafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema kwa jina la Yesu aliye hai. Ninafuta kwa jina la Yesu. Futika, futika kwa jina la Yesu. Futika. Toka kila mpaka wa ajali, roho za ajali ilichotamkiwa, roho za ajali, roho za ajali, kila roho za ajali, chomoka kwa jina la Yesu. Moja, mbili, chomoka, achie, toka, chomoka, chomoka, Jesus, kwa jina la Yesu, futika, futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu. Nafuta kila mpaka uliowekewa wa maneno, kila maneno yaliyotamkwa kama laana ya kutesa maisha yako, leo nakufungua katika jina la Yesu. Funguka na ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Futika, futika kwa jina la Yesu. Pokea kuwa huru kwa jina la Yesu. Pokea kuwa huru katika jina la Yesu. Pokea kuwa huru katika jina la Yesu. Shitare masakata patatata rika shokotora masakatapa. Futika katika jina la Yesu. Futika kwa upaa kwa jina la Yesu. Kila maneno ya uharibifu futika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sakatara masakatapa rika shekete. Futika kila maneno, futika kwa jina la Yesu. Nafuta kila maneno juu yako kwa jina la Yesu. Nafuta kila maneno kwa jina la Yesu. Jesus. Kwa jina, futika, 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 futika. Mwacheni. Futika kwa jina la Yesu. Futika, futika. Na kufuta leo katika jina la Yesu. Futika katika jina la Yesu. Futika leo katika jina la Yesu. Pokea kuwa huru, pokea kuwa huru kwa jina la Yesu. Nafuta kila laana, kila maneno ya laana kwa upaa kwa jina la Yesu. Maneno ya kichawi yaliyotamkwa juu yako. Choka, choka, toka. Achia maisha yake. Come out. Toka, toka. Kimbia, toka, toka basi. Choka, muinue, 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 muinue. Taratibu. Mwachie, achia. Ewe roho chafu, mwachie mtu huyu. Achia maisha yake. Kwa upaa kwa jina la Yesu. Ninakuchoma moto leo. Kila maneno mliotamka kwamba laana maneno yaliyotamkwa inaifuta kwa upaa kwa jina la Yesu. Futika. Touch, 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 touch. Mwachie. Touch. Ninakufuta leo kwa jina la Yesu. Achia nyota yake. Achia maisha yake. Futika. Kwenda kuzimu kwa jina la Yesu. Nyota yake na maisha yake. Toka kwa jina la Yesu. Funguka na ukawe mzima. Futika. Touch. Ewe roho chafu. Toka. Toka, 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 come out. Funguka. Kila maneno yaliyotamkiwa kwa upaa kwa jina la Yesu. Funguka na ukawe mzima kwa jina la Yesu. Funguka katika jina, funguka kwa upaa kwa jina la Yesu. Toka. Touch. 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 Kila maneno nafuta kwa upaa kwa jina la Yesu. Touch. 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 Kwa upaa kwa jina la Yesu. Touch. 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 Kwa jina la Yesu. Sataramaka shekete. Kwa upaa kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake. Achia hatima yake. Kila hatima yake uliyochezea, ninakupiga Katika jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Funguka, come out. Funguka, funguka, come out. Achia, mwachie, mwachie, mwachie. Hey, hey! Kwenda huko kwa jina la Yesu. Come out. Hey, saidia huyo hapo. Mtoto mtoto. Mara moja. Oyo yo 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 yo. Touch, touch. Shikatara mama mama. Touch, touch, touch. Hey, come out. Yuko wapi hapa? Mtu hapa. Naifungua tumbo lako. Utaenda mbali by fire, by force. Kwa upaa kwa jina la Yesu. Come out. Funguka kwa jina la Yesu. Touch. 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 Sogeni huko. Touch. Touch. Kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka. Touch. Funguka. Kwa upaa kwa jina la Yesu. Funguka na uwe mzima. Funguka. Toka. Come out. Kila maneno ya laana. Come out. Kila maneno ya laana funguka. Kwa upako wa jina la Yesu. Kila maneno ya laana ya kwamba utaenda mbali na yafuta. Futika. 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 Nafungua kifungo cha kutokwenda mbali. By fire, by force. Funguka, nafuta hiyo laana. Laana nafuta. Laana ya maneno nafuta. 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 Kuanzia leo naachia damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Upesi. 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 Come out. Kimbia. Kimbia basi. Toka. Beba virago vyako. Uliyetumwa kumzuia. Uliyetumwa kumzuia. Uliyetumwa kumzuia. Uliyetumwa kumzuia. Umemzuia sasa, leo nakunguza, ninakupiga leo atapita. Huo ukuta mlioweka mbele yake sasa naufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naufungua, naufungua, naufungua. Ninafungua, ninafungua, ninafungua. Ninaharibu madhabahu yako kwa upako wa jina la Yesu. Shataramakashekete. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka. Kwa jina la Yesu funguka. Kwa jina la Yesu funguka. Kwa jina la Yesu funguka. Nafuta kila maneno ya laana kwako kwa upako kwa jina la Yesu. Futika, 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 futika. Kwa jina la Yesu futika. Futika kwa jina la Yesu. Futika kwa jina la Yesu. Yekatara makashakata. Ikasakata paramashaka. Sema amen. Sema juu kwa miguu yako. Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Kuanzia leo, siku ya kwanza ya kufuta viapo vya laana, laana ya viapo vilivyoapiwa kwenye maisha yangu, leo ninafuta vyote nilivyovijua na nisivyovijua, na vifuta vyote kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, siku ya kwanza ya kufuta viapo na laana, laana viapo vilivyoapiwa kwenye maisha yangu, leo ninafuta vyote ninavyovijua na nisivyovijua, navifuta vyote kwa damu ya Yesu.
Laana yoyote ya maneno mabaya, laana ya uharibifu, leo nafuta.
Laana yote ya mambo na maneno mabaya, laana ya uharibifu, leo nafuta.
Ninavunja madhabahu ya uharibifu katika jina la Yesu.
Ninavunja madhabahu ya uharibifu katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Kesho Alhamis,
Amen.
nataka kila mtu uje na jina lako la ukoo. Andika majina yenu kama ukoo wa mama yako na ukoo wa baba yako, njoo nayo kesho.
Amen.
Kaandika kwenye karatasi, hautonipatia mimi, nitakupa maelekezo ya kinabii kesho.
Amen.
Tutakuwa na maombi maalum katika hii wiki ya Pasaka. Tutavunja madhabahu. Leo tumefuta maneno, kesho tutavunja madhabahu yoyote iliyosalia. Sijui kama niko na mtu ama niko peke yangu.
Amen. Amen.
Sivunjike ama isivunjike.
Ivunjike.
Kama madhabahu ya Musa ikaipiga madhabahu ya Farao, na wewe kesho madhabahu yako itapiga madhabahu za mashetani wako, itasambaratisha moja badala nyingine.
Yes. Amen.
Sema ehe.
Ehe.
Kile kilinge chao tunaenda kukipiga.
Amina.
Hebu sema kijiwe.
Kijiwe, vijiwe vyao.
Wana vijiwe vyao. Ongea na mtu.
Amina.
Hata sisi hiki ni kijiwe chetu tu, sisi wana maombi tunaompenda Mungu wa Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini na wao wana vijiwe vyao vya kufanya uharibifu dhidi ya maisha yetu. Kesho bandika bandua.
Bandua.
Ukikosa kosa kwa hasara yako, na ukija uje kwa faida yako.
Amen. Amen.
Umenielewa moja? Nielewa.
Amen.
Mwambie jirani, kesho operation inaendelea.
Kesho operation inaendelea.
Na tunaanza na maombi mapema ya kuombeana, na sisi mnafahamu.
Amen.